Alhamdulillah jaala ridahu wa rahmatahu liman ata'ahu wa taqah wa qada bizillati wal hawan ala man khalifahu wa asahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala huwa subhanahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama alladhi jaa bilqur'ani kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha. Man tamassaka bilqur'ani wa sunnah asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada 'anil qur'ani wa sunnah dhalla fi zulumati al-layli idha yakhshaha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa taba'a sunnatahu ila yaumiddin wan nushuru, amma ba'd. Fa usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia rehma na radhi na baraka kwa wale wote ambao watakayeshikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakamwokopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia mitihani, shida, adhabu wote ambao watakayekhalifu sheria zake Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wakakwenda kinyume cha mafunzo ya Uislamu. Nakiri na kutangazia ulimwengu kuwa hakuna anayestahiki kuabudiwa mbinguni, ardhini isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Nakiri na kutangazia ulimwengu kuwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah. Rehma na amani na baraka zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote ambao watakayeshikamana na mafunzo ya Uislamu mpaka siku ya Kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake anijalie mimi na wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakaopata mwisho uliokuwa mwema. Ndogo mtazamaji wa TV yetu Bambara, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu. Tumche Allah, tumuokope Allah, tujenge hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ainuni adhanakum ya ibadallah, niazimeni masikio yenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutazungumzia mafatihul baraka athamania, funguo za baraka. Ndugu zangu watazamaji, nyumba itakapoharibika, nyumba yako ikikosa baraka, elewa kuwa na ndoa yako haitosalimika.
Watoto hawatosalimika, mali haitosalimika, kwa kuwa hamna baraka ndani ya nyumba. Tabaan, nyumba nyingi kwa sasa zimekosa baraka, na ukosefu wa baraka ndani ya nyumba ndio chanzo cha dunia leo kwenda hovyo, kwa kuwa nyumba yangu haina baraka, nyumba yako haina baraka. Kinyume cha hayo, nyumba zitakuwa na laana, na baada ya hapo dunia itakuwa na laana. Kalima baraka wengi huwa wanalitumia, wanalizungumza. Utaweza ukamsikia mtu anasema fulani kabarikiwa, mtoto fulani kabarikiwa, binti fulani kabarikiwa. Nini maana ya baraka? Albarakatu hiya thubutu lkhairi alilahiyya fi shay'in. Neno baraka ni kuthubutu kwa kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitu. Bimaana ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atabariki mali zako, basi mali hizo huwa zinakuwa nyingi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataweka baraka katika ndoa yako, basi ndoa yako itasalimika. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataweka baraka katika uzao wako au familia yako, basi familia hiyo itatengamana. Ni hivyo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataweka baraka katika kiwiliwili chako, basi kiwiliwili chako Allah atakiweka mbali na maradhi na majanga. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Allah ataibariki nyumba yako, basi nyumba hiyo itakuwa na kheri, itakuwa na rehma, itakuwa yenye salama na utulivu. Ibadallah, ilaika mafatihul baraka athamania, ni juu yako kushikamana na hizi funguo nane za baraka. Wa kulluha min alqurani wa sunna, na funguo zote hizo nane zinatokamana na Qurani na sunna za Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Bimaana funguo zote hizo nane za baraka zinapatikana ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Funguo zote hizo nane zinapatikana ndani ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ufunguo wa kwanza ambao inakulazimu kushikamana nayo ili nyumba yako ibarikiwe, ili nyumba yako ipate baraka, tilawatul Qur'anil Karim, kusoma kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, dumu na kusoma kitabu cha Allah haswa ndani ya nyumba yako. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kuwa usomaji wa Qur'ani ndani ya nyumba ni chanzo cha nyumba hiyo kubarikiwa. Allah anasema wa hadha kitabun anzalnahu mubarak, na hiki kitabu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kwako ewe Muhammadi, mubarak, ni kitabu chenye baraka. Falquranul karimu ja'alahu Allahu ta'ala baraka, kitabu hichi Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kuwa ni kitabu chenye baraka. Kumbe wewe ambaye utasoma kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba yako, elewa kuwa taskunuhu almalaika, malaika wataishi, watadumu mchana na usiku ndani ya nyumba yako. Watahjuruhu shayatini, na mashaitani watakuwa mbali na nyumba yako, kwa kuwa tayari malaika wa rehma, wa kheri, wa baraka wameshatua ndani ya nyumba yako, kwa sababu ni nyumba inayosomwa ndani Qur'ani. Mashaitani wanahama, wanakimbia nyumba hiyo. Na baada ya malaika kuishi ndani ya nyumba yako, wayukthiru khaira, Allah anajaza kheri ndani ya nyumba, Allah anajaza baraka ndani ya nyumba, kwa sababu ni nyumba inasomwa ndani kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, usipoteze fursa hiyo, dumu na kusoma kitabu cha Allah ndani ya nyumba yako. Weka kwenye redio kaseti, nyumba yako iwe inasikika aya za Allah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili nyumba yako ipatwe na baraka. Ufunguo wa pili wa baraka ndani ya nyumba, albasmala wa dhikrullah, kusema bismillah na nyumba kuwa na tabia ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba. Ndugu zangu Waislamu, anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, idha dakhala ar-rajulu baitahu fadhakara Allahu ta'ala inda dukhulihi wa inda ta'amihi qala ash-shaytanu li ashabihi la mabitu wala isha'u. Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakapoingia mmoja wenu ndani ya nyumba, umetoka kwenye mishe yako, umetoka kazini, umetoka msikitini, unarejea nyumbani, kabla ya kuingia ndani ya nyumba unasema bismillah, kisha unasoma dua bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Dua hii ya kuingia ndani ya nyumba. Alhamdulillah, mke wako amekupokea, chakula hicho kimeletwa. Kabla ya kula ukasema bismillah. Qala shaitani, mashaitani ambaye ndiyo kiongozi wa mashaitani anawaambia wenzake, la mabitu wala ishaa, enyi ndugu zangu, leo ndani ya nyumba hii hakuna pakulala na hakuna pakula. Jamaa alipoingia ndani ya nyumba amesema bismillah na akaomba dua ya kuingia ndani ya nyumba. Na mbaya zaidi, alipoletewa chakula amesema bismillah kabla ya kula. Sasa leo hakuna letu, sasa hatuna letu, hatuna pakulala leo na hakuna pakula. Ndugu yangu, ikiwa shaitani hato shiriki na wewe kwenye chakula, ikiwa shaitani hatopata nafasi ya kulala, basi elewa nyumba hiyo kinachofuata ni Allah kuwaleta malaika Na kuishi ndani ya nyumba yako, na baraka na kheri Allah anamwaga ndani ya nyumba yako. Nini chanzo? Umeingia ndani ya nyumba ukasema bismillah, kisha ukasema bismillahi walajna, bismillahi kharajna, wa ala rabbina tawakkalna. Usisahau dua hii ya kuingia ndani ya nyumba. Dua hii ni ufunguo mzito wa kuyakimbiza mashaitani na majini mabaya na mapepo mabaya na vitu vibaya ambavyo huenda vimetangulia kabla wewe haujaingia. Wewe ukisema tu hivyo, basi vyote vinaondoka, wanakuja malaika wa kheri ndio wanaishi ndani ya nyumba yako. Huyo ni ufunguo nambari 2 wa baraka. Ufunguo namba 3 ni as-sadaqa, kutoa sadaka. Nyumba ambayo ina tabia ya kutoa sadaka huwa Allah subhanahu wa ta'ala anaibariki. Moja katika sababu za baraka ndani ya nyumba ni mama au baba au watoto kuwa na tabia ya kutoa sadaka, hata kiwe ni kidogo, hata iwe ni sadaka ndogo, lakini uwe na tabia ya kutoa sadaka. Ni moja katika sababu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na majanga na mabaya, na hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa mbali na nyumba hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema as-sadaqa, kutoa sadaka kunapunguza au kunaondoa au kuna kuepusha na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yako kaka yangu, ni juu yako mama yangu, dada yangu, kuwa na tabia ya kukunjua mkono katika mambo ya kheri. Ufunguo nambari 4, silatur rahim, kuunga undugu. Kuunga udugu. Ndugu zangu, moja katika sababu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallama alizungumzia kuwa ni chanzo cha riziki kuongezeka kwa mwanadamu na umri wa mwanadamu kuongezeka, silatur rahim, kuunga udugu. Leo udugu umepotea. Leo hata wasomi wa dini leo wanakatiana udugu. Tumbu moja, baba mama, watoto wamezaliwa kwenye tumbu moja ya baba na mama, leo anapita na huyu anapita, hakuna hata salamu. Parsela zimegawiwa, parsela leo watu hawatoleani salamu. Mirathi imewatenganisha watu sana, dunia imetutenganisha sana. Ndugu zangu, waqad akhbarna nabina alayhi salatu wassalam anna silata rahim wa husnul khuluq wa husnul jawar tazidu fi rizq wa tatilu al-umr. Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufunza akatupa habari kuwa kuunga udugu na mtu kuwa na tabia njema na mtu kuhifadhi kiwiliwili chake na maasi, tazidu fi rizq, ni sababu ya riziki kuwa kubwa, kuwa pana na umri kuwa mrefu. Ndugu yangu, huyu ni ufunguo nambari 4 wa nyumba kuwa na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunguo nambari 5, atabkiru fi talabi rizqi, mtu kuamkia kutafuta riziki. Mtume sallallahu alayhi wasallama ameyazungumza haya, nasema umma wangu umebarikiwa fi bukuriha, umma wangu Umebarikiwa kwa kutoka mapema kutafuta riziki, ai alkhuruju litalabi rizqi bakira, kutoka kwenda kutafuta riziki mapema. Uislamu haujatufunza kuwa ombaomba. Uislamu haujatufunza watu kuwa wavivu. Kijana, tafuta riziki. Baba yangu, amka baada ya swalatul fajri, unganisha kwenda kutafuta riziki. Uislamu unapata utukufu kwa watu kujielewa na kujitambua. Na haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Umma umebarikiwa kwa kuwa huyo umma umejitambua, watu wakajitambua. Baada ya swala ya alfajiri, baba yangu, kaka yangu, acha kwenda kulala, unganisha ukwende kutafuta riziki, kwa kuwa baraka za Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka tayari kwa wale ambao wana tabia ya kuamka kwenda kutafuta riziki. Ndugu zangu, ufunguo namba 6, iqamatu swala liwaqtiha, kusimamisha swala kwa wakati wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bisalah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ukitaka nyumba yako Allah ibariki, ukitaka nyumba yako Allah isalimishe, ni wewe udumu na ibada, dumu na ibada, ibada ya swala. Mke aswali, watoto waswali, na wewe mume mwenyewe ushikamane na swala. Tena swala ziwe kwa wakati. Hakikisha unakwenda alfajiri na wanao wote wameamka, kuanzia mke na watoto. Hakikisha umekwenda alfajiri kuswali, wote wameamka kutekeleza ibada. Usiachi watoto au familia yako hawaswali dhuhuri. Waambie watoto twende swala. Chukue watoto wa kiume, nenda nao msikitini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawaombeni nyinyi riziki, nahnu naruzukuka. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuruzuku wewe mwenye kushikamana na ibada ya swala. Nyumba ambayo unashikamana na swala, Allah subhanahu wa ta'ala anajipa dhamana ya kuiruzuku. Wala aqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwa wale watakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ufunguo nambari 7 wa nyumba kuwa na baraka ni atawakul ala Allah haqa tawakkulihi, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Nyumba ambayo itakayemtegemea Allah, mume anamtegemea Allah au baba anamtegemea Allah, mke anamtegemea Allah au mama anamtegemea Allah, watoto wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Elewa, nyumba hiyo Allah huimiminia baraka. Kwenye hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayri taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau mngelimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea Allah, angewaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Ndege anatoka ndani ya chicha, ana njaa, lakini anarudi tumbo limevimba, ameshiba. Na sisi tungemtegemea Allah ukweli, mwanaume akamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, mama akamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, Watoto wakamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, basi Allah angezibariki ndoa zetu, akazibariki nyumba zetu na akatufungulia milango ya kheri na baraka na riziki. Kumbe ni juu yako kushikamana na ufunguo huyu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia darasa letu la leo, ufunguo wa 8 ni luzumu al-istighfar. Luzumu al-istighfar, kulazimiana na istighfar, kudumu na istighfar. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lazima al-istighfar, atakaye lazimiana na istighfar, atakayedumu na kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara, neno lake ni astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Wewe mara kwa mara, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisema neno astaghfirullah zaidi ya mara 100. Naomba msamaha Allah, na kuomba msamaha Allah, na kuomba msamaha Allah. Dumu na neno hilo. Ikiwa utadumu na neno astaghfirullah, ja'ala Allahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli ham min faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila kwenye shida, Allah ataweka makhraja. Shida Allah ataweka faraja, ataweka kheri. Na ndio maisha tunaishi. Tunaishi maisha ya ziki, tunaishi maisha ya shida. Kumbe wewe ambaye uko katika msongo wa maisha, msongo wa magumu, msongo wa shida, matatizo hayaishi, watoto hawaeleweki, mke haeleweki, mume haeleweki, lazimiana na neno istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah. Allah atakuondoa katika hayo matatizo ambayo unayo. Na si hayo tu, Allah atakuruzuku katika njia ambayo ulikuwa hutegemei. Kumbe ndugu yangu, hizi ni funguo 8, dumu nazo, usije ukalia kuwa maisha ni magumu wakati unatembea na funguo 8 za baraka. Funguo 8, Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie milango. Ni wewe ndio una funguo za maisha mema, maisha mazuri. Dumu na hizo funguo 8, Allah subhanahu wa ta'ala atakutengenezea maisha, atakubariki, nyumba yako itabarikiwa, nyumba yako itakuwa ya kheri, nyumba yako itakuwa ya mema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe kushikamana na hizi funguo 8 za baraka. Ya Rabbi, tunakuomba nyumba zetu uzibariki, ndoa zetu uzibariki, watoto wetu uwabariki, kazi zetu uzibariki, hata dawa ambayo tunayoitoa uibariki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.